Kwa sababu limezungumzwa sana hili jambo la mafuta na changamoto tunazozipitia, na mimi nitumie fursa hii pamoja na kwamba nilishampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na ambaye pia ni Waziri wa Nishati na kumtakia heri katika majukumu yake. Hili jambo wameshaanza kulifanyia kazi, lakini mi nafikiri ni wakati mwafaka kwa sababu kabla ya kuweka mfumo wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja tulikuwa na mfumo mwingine, tuliziona changamoto zake, na sasa tulipoenda kwenye huu mfumo pia una changamoto zake. Mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kufanya tathmini maalum kwa ajili ya huu mfumo mpya wa uagizaji mafuta, kwa sababu haiwezekani mafuta yawe yanakuwepo wiki mbili, wiki mbili zingine lazima tuanze kutafutana, alafu bei ikitangazwa tu mafuta yanaanza kuwepo. Sasa kama huu mfumo unatupelekea kwenye changamoto nyingi zaidi kuliko ule wa kwanza, basi tuangalie namna ya kuboresha ule uliokuwepo zamani. Lakini kama pia huu uliopo kuna mianya pengine tumeiachia, basi nafikiri ikifanywa hiyo tathmini itatuelekeza hiyo mianya iko wapi ili tuizibe, tusifike mahali ambapo tunaanza kuona foleni alafu foleni ghafla zinaondoka bei mpya zikishatangazwa. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kufika hiyo sehemu nzuri, serikali ikifanya hiyo tathmini itasaidia upande wenu kwa namna ya utendaji, lakini pia itatusaidia na sisi wabunge kuona wapi ambapo tunaweza kusaidia kwenye kuisimamia serikali. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, matangazo ya wageni walioingia baada ya wale waliopata nafasi asubuhi kutoka humu bungeni.